Hongera sana mbabe. Ulikuwa unaongea nikajua ni mwanaume mwenye maana, mwenye nguvu zake, una kila kitu. Kumbe mtoto wenyewe mdogo hapa tu. Haya, ongea ulivyokuwa unaongea. Ongea ulichokuwa unakiongea.
Naomba nifungulie, naona kama wadudu wananitekenya tekenya.
Unataka kufunguliwa eh? Kuwa na amani. Muda utafika utafunguliwa. Ila utakapofunguliwa, nadhani mdomo wako wote utaishia hapa. Muda unafika, mwendo wa hapa tu. Supu. Unajua nitaanza kula nini? Vile vitu laini laini. Vitu laini.
Vitu gani?
Vinavyoanza. Usiogope, muda bado. Ila shalasha tu, mvua inakuja. Utanijua vizuri nitakapokuja na wenzangu. Sikufanyi chochote. Ila nakutamani. Sijui nianze sasa hivi nije. Usiogope. Nilijua mwanaume kumbe mboga tu wewe.
Ni bora leo umekuja kama binadamu wa kawaida, maana tunaweza tukaongea sasa. Naomba nifungulie kwanza. Sasa mbona unanicheka? Naomba uje nifungulie bwana.
Ehe, ndugu yangu kimekukuta nini haswa? Kumuacha mdogo wako anahangaika, anapata shida mitaani, wewe uko bize kufuatilia mapenzi. Una shida gani wewe? Na nini kimekupata?
Sikia sister, nikwambie. Mimi sigombanii mapenzi. Ila kuna kijidudu mtu kinaingilia mapenzi yangu. Alafu mimi sipo tayari kumwacha Loni kwa ajili ya kitakataka. Nipo tayari kumwaga damu ya mtu, lakini sio kumwacha Loni kizembe hivyo.
Unaongea sana kwa ujasiri na ukijiamini kwa kila kitu, ila kaa na kufikiria. Unapoanzisha mapambano kuna vitu hivi viwili, kuna kushinda na kushindwa. Hebu fikiria, utakaposhindwa na damu ikimwagwa ya kwako, mdogo wako unamwacha kwenye mazingira gani? Na nini kitamkuta? Labda tu nikupe angalizo, usitarajie kitakachokupata chochote kibaya. Mimi nitaka kumwangalia mdogo wako, sahau, na siwezi kufanya upumbavu huo. Kaa chini, fikiria kwa makini, jua nini unafanya.
Dada mingine bwana, eti muangalie mdogo wako. Yeye amekaa huko anatusaidia nini? Alafu sasa ananiambia simuangalie. Nenda zako kusianda chochote.
Mambo
Poa, vipi?
safi tu, kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Kwanza samahani dadangu.
Bila samani.
Unavyoniona hapa mimi sijala toka jana. Kama una 1000 dadangu, naomba unisaidie ili nipate kula.
Hebu sijakusikia vizuri, rudia tena.
Ndio hivyo dadangu. Kama una 1000 nisaidie.
Hivi we kaka, una akili sawa sawa kweli?
Yaani mimi ulivyotokea kule nikajua wale waha wale wakopesha kopesha vitu, nikajua hapo kakaangu yani una bonge na hela na hivyo jinsi ulivyo, nikajua leo nimeuchuna bonge la bwana. Kumbe unakuja kuniomba mimi buku. Kweli? Hivi karne hii ya 2024 kuna mwanamke ambaye anatoa hela kumpa mwanaume? Nakuuliza wewe, usinitumbulie jicho mimi. Sasa sikiza nikwambie, hapa hakuna cha buku wala cha nini wala cha nini. Kama ulivyokuja ndivyo utavyoondoka. Alafu angalia mjini hapa, wewe mtoto wa kiume kadha. Unaweza kurudi kijijini kwenu mzazi wako akushangaa wewe jinsia gani. Ondoka kwanza, mniharibia siku yangu mimi. Toka! Kwa kaka wengine bwana. Mimi nilijua nimeopoa leo mwanaume wa maana, kumbe kaja hapa kaniomba mimi buku. Kashaniharibia siku zangu kwanza leo.
We malaya, nipishe nipite. Unanizuia njia ya babako. Alafu nisikilize. Maswala unanifuatia kwenye maisha yangu ukome. Niache na maisha yangu, umenielewa eh?
Mimi malaya? Mimi malaya sio? Mimi malaya. Alafu nilikuwa nakutafuta hatari. Ila kwa sababu umekuja, leo sikuja kwa maneno.
Asheri, umefuata nini hapa?
Wewe una kichaa? Unaniulizaje nimefuata nini?
Naomba uongee shida yako haraka haraka. Sitaki kukuona mbele ya macho yangu.
Kwa nini unasema hivi?
Asheri, umenitongoza nikiwa kwenye mahusiano na Chris. Sawa, nakupenda. Lakini tambua pale kwa Chris mimi natafuta hela. Na wewe huna uwezo wa kunipa hela. Alafu umenikuta nipo na Chris, umeniharibia mchongo wangu. Wakati wewe mwenyewe huna pesa na unategemea pesa kutoka kwangu.
Lakini Mila, nimefanya yote yale kwa sababu ya upendo wangu. Najua yule ni basha wako na umefuata hela. Lakini jitahidi muangalie ni mazingira ambayo hayana uwazi kama vile. Yaani najikuta napata wivu.
Hata kama wewe umeniharibia mchongo wangu wa pesa.
Nafahamu ndio. Na nimekukosea pia. Naomba unisamehe.
Sitaki.
Najua nimekukosea. Na nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Na hamna mapenzi yasiyokuwa na wivu. Please, naomba unisamehe.
Sitaki. Kwani uko hujui?
Bwana, naomba unisamehe.
Niache.
Mimi usifanye hivi.
Nimekwambia niache, sitaki.
Naomba unisamehe, haitajirudia hii. Sawa?
Unaniahidi kweli?
Ndio. Sitarudia tena. Nilifanya hivyo tu kwa sababu ya wivu wangu.
Basi nimekusamehe.
Nisamehe.
Lakini naomba usirudie hili kosa.
Sitarudia na kuapia haki ya Mungu.